Now it's very clear from the evidence that Albert Ojwang was killed before taken to the hospital. Now yesterday, another CCTV footage ya Mbagathi Hospital iliweza kuachiliwa na ikaonyeshana the footage of the policemen vile waliingia hapo na mwili ya Albert Ojwang hadi kwa hospitali. Now, in this case, let's analyze this one. We are not here so that tuambiwe pia ukuta zimetupata sijui zikatuongesha, but we are here to analyze this video and we can chat two or three things here. If it was an emergency, there's the way you solve emergency. Kama ni emergency, hii gari ingeingia hapa with air siren na ingia hapa na immediately this policeman hawangeweza kukaa hapo. The first thing they could have done ni kuensure they have a communication with the nurses on the duties na wa make sure wamechukua mwili ama mgonjwa haraka sana. Wacha nitumie jina mgonjwa. Wachukue mgonjwa haraka sana na wampeleke to the emergency room haraka iwezekanavyo. But these guys wanaonekana wanashuka and they make a chat, meaning what? They have no hurry. So this is not an emergency they are solving. Already they know what they are doing. This is not an emergency they are solving. Because if it was an emergency, hakuna vile unaweza kuwa na mtu mgonjwa emergency ukuje ukae mahali chini and ati mchat, ati mna discuss, ati mnapiga simu, consulting and all those things. Emergency ni kuingia mnaenda hadi kwa casualties haraka iwezekanavyo. And then from there unaona wanaonekana wakijikokota wanaenda hadi pale kwa ndani ya hospitali, wanaenda wanachukua ile trolley ama inaitwa nini, wanakuja wanachukua mwili with the help of one nurse, wanapeleka pale ndani. Wakifika pale ndani, I think kwa casualties ndo wanaenda wanafanyiwa emergencies, wanaconfirmiwa ya kwamba even this guy huyu alienda kitambo na mwili already ishakuwa hata imepoa. That is according to the information that we got yesterday. Now wanachukua mwili wanarudisha, so meaning that this guy was murdered before aletwe hapa. So huko kwa Central Police Station, huko kwa cell hiyo Karura Forest inasemekana that is where this guy was murdered according to the, now you can now try to connect with the evidence. So walikuwa wanasema huyu kijana alikuwa mpelekwa hospitali, alikuwa anahitaji emergency, but because they knew what they did, unajua kuna mahali unaweza finywa, wanajua huyu the survival is very minimal. Even if maybe the policemen had no idea about kama huyu jamaa ako uhai, they knew that this guy, even if tuseme walimleta kama hajakufa, they are buying time to ensure huyu jamaa akufe kwanza before we take him to the hospital, because we are buying time. Even here hata ukiona vile wanachukua time kupiga simu, they are still buying time. Vile wanaingia pale ndani, it's not that like they are solving an emergency. It's not like they are solving an emergency. This shows that it's a clear evidence that now, even if the body, ama even if the Albert was on a bad state, they were buying time. Walikuwa wananunua time to ensure that the time is still going na mambo iko hivyo. Anyway, hatuna mawakili wa kututetea, but this one was a clear evidence that this guy was murdered before taken to the hospital. Now, yesterday mzazi wa Albert aliweza kuongea, Mama Albert na Baba Albert and also the wife. And the wife was very emotional wakati alisema hata mtoto wake sasa amefika mahali sasa anaulizia babake ako wapi. And mtoto anamuuliza, nasikia babangu amekufa, is it true? You can imagine that your son or your daughter asking whether hizo story anasikia za ukweli, babake ameuliwa. And she had to use all the means to convince the baby. And mzazi pia akasema jana, what they want to see is this guy the complainant, because huyu ndiye sasa amebeba kizungumkuti, because if you see all these stories, kuna huyu complainant bado hajajulikana. You mean that the DCI, they are very very, ati wako very low, hawawezi jua this, hawawezi jua ni nani.
Complainant hata hajulikani ni nani alicomplainiwa. Hakuna mtu alitumana. Hakuna mtu alitumana huyu jamaa aendewe. Hakuna. So watu walifikiri tu hivyo, waliona chat tu wakamwendea. So it means there's someone who is being overlapped na story inaangukia only deputy, that is Eliud Lagat, ndio tu bado inaangukia. Story ikienda sana bado inarudi the other side. And of course people are still asking, these policemen were chatting, they means kuna mwenye alikuwa anapiga simu and to confirm something. Then Safaricom also, you guys, you are supposed to give also the number to these people. Huyu jamaa alikuwa anapigia nani? Because Safaricom hawezi sema ati hamwezi toa siri. Even this guy, the signal that you give out to the DCI is to go to take that guy. Hiyo signal huwa inatoka kwa Safaricom. Those are the only people who can give you the signal. They can know the person you called. Kweni nani? IG Kanja kwa koti ama kwa Senate alisema Albert vile alifika Nairobi aliweza kupigia bibi yake na akatoa namba. So alitoa wapi namba ya bibi yake if the Safaricom was not the one giving the story or this one, you know? Yeah, and I think they also, the DCI, they only give some kind of shares to the Safaricom so that in case they want to get you wherever you are, haichukui muda mwingi sana. Anyway, we still believe that justice will be found and we bado kuna chemuka. Sijui sasa ni street watu watokee tena ama ni sasa kuende aje, because sasa siri zinatokea when things are too bad, because if ingetokea before demonstration then ingekuwa very worse. So it is an evidence that now polisi walishika pia walihusika katika mauaji ya nani? Ya Albert Ojwang. Let's hope the evidence and the justice will be found. And I normally keep on saying, which is justice equivalent to the death of someone? Ni justice gani iko equivalent na maisha ya mtu? Anyway, let's hope that the parents or the family will get the justice and it will be very okay from there. See you in the next.